Wewe kama shabiki wa Yanga ungetamani kumuona Feitoto akivaa tena jezi yenu ya Yanga?
Kumuona Feisal kwenye jezi ya Yanga ni maamuzi yake yeye, ila mimi nimemsikiliza alichokisema. Yeye anakuambia mpaka sasa hivi hofa ikitokea imetoka Yanga, imetoka Simba, imebaki Azam, yeye ataenda kwa sababu yeye ni mfanyakazi na ataangalia ofa kwa sababu anaangalia maslahi. Lakini ukimwangalia anavyozungumza sana, ukiangalia anavyobeza na bezi kidogo, nyumbani bado anapahitaji mtoto ukosea, sio tatizo.
Inawezekana nyumbani panatajwa na anaulizwa sana kwa style aliyoondokea.
Yani nyumbani anawapea mtoto ukurupuka.
Kwanza swali langu hujajibu. Ungetamani kumuona Fei akiwa yupo kwenye jezi yenu kama hiyo uliyovaa kwa mara nyingine tena?
Afesali. Kwa uongozi wangu mimi kama wataona kwamba kuna nafasi ambayo anaweza kuja kupakifu, mimi kama shabiki sioni doa kuja, sioni.
Wewe kama shabiki wewe utamani kumuona Feitoto.
Mimi sitamani kwangu mimi.
Kwa nini?
Kwa sababu tundu alioondoka limezibwa, watu wapo wa kazi. Labda light angekuwa naliona kwamba kuna nafasi ambayo irudi hapa atakuja kutuzibia, sawa. Lakini ameondoka, vitu nilivyofanya nimefanya zaidi tena nikiwa naye.
Kwa hiyo hujamiss Feitoto.
Yeah, mimi sijamiss, ila sababu ikitokea yeye tu kwa sababu ni mtoto wa nyumbani, huwa mtoto atupwi. Hata kama atakuwa amekukosea utabidi umuite, umkanye arudi. Lakini kwangu kwa upande wangu ukiniuliza sasa hivi kwamba nafasi wanahitaji, kama nafasi aliyotoka yeye wako wengi pale mpaka sasa hivi na wanafanya kazi na wanapata mafanikio. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi kuvaa jezi yangu mimi sioni Feisal kama anaweza kaja kanipendeza sana.
Fei yupo kwenye kiwango bora sana.
Yupo kwenye kiwango bora, sijakataa.
Na tunaamini kwamba
Yupo kwenye kiwango bora cha kwamba yuko juu. Sikatai kwamba Feisal labda akashuka kiwango.
wewe amtamani kuwa na mchezaji bora kwenye timu yenu.
Bora tunaye na ndio nisikilize taratibu.
Mbona Chama mmemchukua? Kwa sababu kwa Chama alikuwa anazungumza hivyo hivyo.
Kasuga taratibu.
Oh, kwa kiwango cha Chama atacheza wapi?
Ngoja basi. Kasuga taratibu basi.
Mzee anasema mzee.
Ngoja unakuja vipi?
Ah, twende.
Fei unayemsema kwamba labda namtamani, si ndio?
Sijasema mimi nimekuuliza.
Muuliza swali.
Kwamba naweza nikamtamani au vipi?
Rudi.
Sasa hivi na Aziz Ki, sawa, wamegombania kiatu juzi hapa kati ya Fei na Aziz Ki. Aziz Ki akafanyaje? Akachukua kiatu. Sio, umeelewa? Kwa hiyo kwa namna nyingine kwamba kusema Feisal mimi sijasema akashuka kiwango wala sio mchezaji mzuri. Ni mchezaji mzuri, lakini na mimi na mchezaji mzuri zaidi yake yeye.